Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi wanadamu chukueni mapambo yenu, vaeni mapambo yenu mazuri, vaeni nguo zenu nzuri kila mnapokwenda msikitini na kila mnapokwenda kuswali. Hikma na siri ya maamrisho haya ni ili kupatikaniwe taadhima ya sha'airullah, alama za Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi yake. Leo masikitiko, angalia Waislamu wanaokuja kuswali wanavaa mavazi gani? Wanavaa mavazi ya kutojali, wanavaa mavazi yale anayokwenda nayo maskani, anavaa mavazi ambayo heshima yake, mawazo yake Muislamu yule haimruhusu mavazi yale kwenda kuyavaa kwa mwanadamu ambaye la yusmin wala yughni min ju', kwa mwanadamu ambaye labda ana kijicheo fulani na mamlaka fulani leo hapa duniani anamuogopa na taadhima na heshima anayompa, hawezi kwenda kumvalia mavazi kama yale. Leo Muislamu anakuja katika misikiti na mijiguo yasiyoeleweka, kisa na maana na sababu ati atoka kazini, zile zile nguo zake za kazini za gereji, zile zile nguo zake za kazini zilizojaa magrisi ndio aingia nazo msikitini. Mwingine amevaa t-shirt, mwingine amevaa fulana ya kukata hivi, mwingine amevaa mafulana yameandikwa michoro mbalimbali, yamekuja na masanamu mbalimbali, ndio aingia nazo msikitini. Asimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-haqq subhanahu, amwambia Allahu akbar, wewe ndiyo akbar. Tatizo hajaelewa maana ya akbar. Huyo ambaye ni mkubwa kuliko kila kitu, mkubwa kuliko rais, mkubwa kuliko mfalme, mkubwa kuliko kazi yako, wa kullu shay'in fi hadha al-kaun. Leo unasimama mbele yake unamwambia akbar, kisha unamvalia mavazi kama haya. Subhanallah.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
وفيه